Job. Vijana wengi bado wako kwa dimanga. Ni kweli ama si kweli, my friends? Sasa nimewaeleza kwa miezi 3 ijayo, kuanzia mwezi ujao, tunataka kuongeza vijana wanaofanya kazi kwa affordable housing kutoka vijana 300,000 mpaka vijana 600,000 Kenya mzima, so that vijana wajipatie ajira, wajisimamie, ndio tuhakikisha kwamba kila mtu ako na hali na njia ya kuzalisha ajira na kuwa na kazi yake. Tumeelewana marafiki zangu? Tumeelewana? Ile siasa tumesema hatutaki Kenya na Nairobi ni siasa ya ukabila. Sisi tunataka tuungane jameni. Mungu ametuunda sisi wote kutoka jamii zote, na mimi kama kiongozi wa taifa hii nitahakikisha hakuna Mkenya anafungiwa nje, hakuna jamii inawachwa nyuma, hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja, na tutashirikiana pamoja ndio tuweze kujenga Kenya kwa pamoja. Nairobi, mnakubaliana na mimi jameni? Mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane? Wale wanasema tuungane, nione kwa makofi watu wa Nairobi. Bwana, tuko pamoja. Mimi nawauliza vijana, vijana hoye! Vijana mnanisikiza? Vijana mnanielewa? Nawauliza kwa unyenyekevu, sawa sawa. Kuna vijana mimi napanga kwa Climate Works, kuna vijana mimi napanga ajira kwa affordable housing, kuna vijana mimi napanga kwa ajira kwa digital jobs, kuna vijana mimi nawasaidia kwenda kufanya kazi ng'ambo. Mimi nawauliza, tafadhali tusikubali viongozi ambao hawana msimamo, viongozi hawana mpango, viongozi ambao hawana sera watuharibie Kenya yetu kwa kupanga mambo ya fujo. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu, wale ambao wanasema ya kwamba vijana waende wafanye fujo, wao wenyewe walete watoto wao waende wafanye fujo. Kweli ama si kweli? Mumeona watoto wa hawa jamaa wako ndani ya hii fujo? Mimi nataka niwaeleze, msikubali hawa watu who have no plan, they have no agenda, hawajui tutafanya namna gani tuzalishe chakula, hawajui tutafanya namna gani vijana wapate ajira, hawajui tutafanya namna gani tuwe na matibabu, lakini wanataka kutumia vijana wa Kenya kuleta furugu, kuharibu mali ya watu, kuchoma mali ya wananchi, kuharibu biashara ya wananchi. Hawa viongozi mimi nataka niwaeleze, hawana mpango na tutawashughulikia, na Kenya itakuwa na amani na tutajenga taifa letu tukiwa pamoja. Ama ni aje, my friends? Mnasema tuungane, tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee, sio? Mimi nawauliza, kuna watu wengine wanataka kutuweka kwa siasa mfululizo, ati siasa ya chuki, siasa ya kisirani, siasa ya ukabila, siasa ya fujo, siasa ya vita, ya kuharibu mali ya wananchi. Mimi nataka niwaambie hawa viongozi, we have no time for violence, we have no time for chaos, we have no time for ethnicity. We want to build our country. Anybody who has a plan for Kenya should tell these young people what plan they have for them to have jobs. I have a plan. Let them come with theirs. Tunaelewana, my friends? Tukubaliane jameni, tulinde taifa letu. Katika nchi hii vijana hawawezi kupata ajira kama kuna fujo.